Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia hivi punde. Tuko na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara pamoja na chawa wake.
Anaitwa Hamisi Baba.
Watu wanamuita chawa wake.
Kweli.
Anaitwa Hamisi Baba au H Baba.
Hamisi Baba au H Baba.
Tunafahamu kwamba huyu jamaa bwana ni kama vile asivi ni msemaji wa Harmonize.
Harmonize, yeah.
Yaani huyu ni sawasawa na Juma Lokole wa Mondi.
Juma Lokole wa Diamond.
Yaani Juma Lokole ni kwa ajili ya Mondi, H Baba ni kwa ajili ya Harmonize.
Yeah.
Japokuwa hawajawahi kukutana kwenye michambo, lakini ni watu ambao wamegawana. Kila mmoja na msanii wake.
Kweli. Anamsifia msanii wake.
Unaona, lakini vile vile H Baba anapata ugali yeye anafanya show, ni msanii.
Ni msanii. Yeah.
So Harmonize maybe akipata show sehemu fulani kama vile ambavyo alipata kule Uganda, walienda wote.
Anamshtua. Yeah, kweli.
Lakini yeye Juma Lokole kidogo yeye ugali wake ni kuwa karibu na ile familia.
Na familia ya Chibu.
Kwa hiyo muda wote saa yote naye akitaka mkopo, bwana nisaidie nimekwama sehemu fulani bwana Chibu.
Anataka mdhamini, anataka Chibu au Esma Platinum au Mama Dangote.
Kwa jinsi ambavyo ukaribu ambao upo kati ya Juma Lokole pamoja na familia ya Mondi, Juma Lokole hata kama akipata shida Mondi anaweza akamsaidia.
Yeah, kweli.
Unajua zile. Na ukaribu ambao upo kwa sasa hivi kati ya Harmonize pamoja na H Baba, H Baba akipata shida Harmonize anaweza akamsaidia.
Anamsaidia.
So story kubwa ambayo tunataka tukusogezeni kwamba H Baba ameweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amebaki anasema he, nini tena ambacho leo tena kinatokea huku, kwa sababu tunafahamu wawili hawa jinsi ambavyo yani H Baba pamoja na Juma Lokole jinsi ambavyo wanawatetea wasanii wao, kila mmoja anamshindanisha na mwenzake.
Okay.
Tunafahamu kwamba H Baba na Mondi hivi kabisa, yani ni bifu la kufa na kupona mtu.
Kabisa. Yeah.
Na ili bifu bwana, H Baba anasema kwamba ni kutokana na Diamond kuwa muongo, mwizi wa nyimbo, kwa sababu H Baba anadai kwamba aliibiwa wimbo wake ule wa Nataka Kulewa.
Aliibiwa wimbo. Nataka kulewa.
Unaona, alikutwa na Diamond anatunga, Mondi akataka kusikiliza, kumbe jamaa ameweka kichwani akaenda akatoa.
Studio.
Unajua zile. So anamchukia. Na vile vile tunafahamu kwamba Mondi bwana yeye anasema kwamba H Baba anasema Mondi ni mzee wa misifa, so unajua zile I gotta have a channel, I gotta have a YouTube channel, I gotta have cars, I gotta have Wasafi record.
Yeah. I got cars. Yeah.
Unajua zile. So Mondi aga ni jamaa fulani wa kujimwamba fai.
Yeah.
Yaani aga haonekani mtoto, unajua zile.
Yeah.
Magold yale sijui ma diamond yale macheni, mamikufu manini.
Macheni, manini, gari.
So H Baba hapendi kitu. Na leo hii ameweza kuzua gumzo baada ya kuonekana kwamba anamshambulia kisa Diamond Platnumz hayupo kwenye trending tab za YouTube, yuko kwenye chini kabisa huku.
Za YouTube. Yeah, haonekani yani.
Unajua zile. Ya H Baba anasema kwamba namba 1 mpaka namba 5 Diamond hayupo. Manake ukiangalia pale namba 1 yupo Harmonize, namba 2 yupo Harmonize, namba 1 ni Harmonize pamoja na Nandy, namba 2 ni Harmonize pamoja na Jide au JD.
Yeah, kweli.
So H Baba anachukulia ni point of weakness ya kuwaponda sana WCB.
Kwa WCB.
Tumsikilize H Baba anavyoongea, alafu tu tuangalie nini ambacho kakiandika.
Uko YouTube sasa kumekucha, namba 1 Konde, namba 2 Konde, yani kimaanisha hivi, namba 1 Nandy featuring Konde, namba 2 Konde Boy featuring Red JD. Kuna nini? Mnajipya tena ndugu zangu? Niliwaambia anayejua anajua, bado mengine anasogea sogea. Ndugu zangu wananuniaga hata bila sababu ya msingi. Mimi ndio baba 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 baba, sijali. Au sinaga muda. CCM inogire, inogire, Mwanza moja.
Sasa kama ambavyo umetoka kumsikia hapo H Baba anazungumza hapa chini, akaja akaandika kwamba Harmonize wewe ni noma sana, nimekukubali, namba 1 upo, namba 2 upo, mbona ndugu zangu siwaoni? Pia msisahau namba 3 ni mimi H Baba. Ana wimbo wake ambao unaitwa CCM Kumenoga.
CCM. Yeah.
Sasa anasema namba 3 ipo hivi, kweli ipo namba 3?
Amna, haipo namba 3. Sema tu ni anatumia ile promotion, anaipromote wimbo wake.
Hapa anasema hivi, unaguna nini sasa? Sipendi miguno isiyojitambua. Namba 3 YouTube ni H Baba.
Kwa maana yake ya, labda na channel yake YouTube peke yake.
Au YouTube yake. Sona ameandika namba 3 H Baba, alafu akasema mbona unaguna?
Mbona guna? Kwa sababu
Akaandika hivyo, mbona unaguna?
yani anachokifanya yeye, yani ambacho nimemjua, ana promoting watu waangalie wimbo. So jua anatumia hiyo njia. Lakini ndio hivyo watu washafeli, watu
Anasema bana, anasema bado nabisha tena. Nyie mpo namba ngapi? Wewe Konde Boy waonee huruma bwana kidogo. Kiki zimeisha, anasema kwamba kiki zimeisha tumezistukia.
Ya kwa ni kiki za kina nani sasa wanaongea?
Kina Mondi?
Kina Mondi. Ah, hatari sana. Huyu jamaa bana ameshaamua kumvaa Diamond bana.
Yaani ni mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Mnyama nyama litakalo nani yule nani yule mkuu wa mkoa wa Tabora anasema diwalo
Ni liwalo na liwe. Mkuu wa mkoa wa Tabora.
Naliwe.
Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana, wengi mno wameweza kudondosha maoni yao hapa hivi. Kuna wanasema kwamba wewe namba ngapi? Wanamuuliza wewe namba ngapi? Kuna mwingine anasema kwamba CCM Inogile iko namba ngapi kwenye trending?
Watu wanashangaa.
Kuna mwingine anasema kwamba sasa kuna asiyejua jamani kusoma sijui picha aoni. Kuna mwingine anasema kwamba wewe jamani nakukubali sana, huo ndo wanaume, penda upendavyo. Kuna mwingine anasema kwamba kwamba njaa inasumbua jamani. Kuna mwingine anasema kwamba huyu ni chawa wa Harmonize. Ukiona mtoto wa kiume anaongeaongea shobo jua so riziki. Kuna mwingine anasema kwamba ni bora kufa maskini kuliko kumpigia debe mtoto wa kiume mwenzako. Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana bwana. Watu wanaulizana kwamba wewe unasemaje?
Namba tatu trending ya wapi, nchi gani?
Namba tatu wapi?
Wakati unajua namba 1 yupo Nandy na featuring Harmonize, namba 2 ni Harmonize featuring Jide, namba 3 yupo Hot So Hot ya Alikiba.
Akuishia So Hot ya Alikiba yao.
Alafu yeye ameingia namba 3 ya wapi?
Namba tatu sasa sijui amemtoa Alikiba.
Au labda ndo anajifanya ni Alikiba. Itakuwa.
Yeah. Sasa hapa naona pia akaja akukomea hapo, akaja akaweka picha screenshot hizi ambapo namba 1 ni Nandy featuring Harmonize, namba 2 ni Harmonize featuring Wajide. Hapa akaandika kwamba acha lizame hashtag, akaweka pale aka hashtag acha lizame, aka hashtag wife, aka hashtag CCM kumenoga. Huko YouTube jamani, majirani siwaoni hata top 5, ila upande wa unasema ila upande wa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anashikilia namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Harmonize wewe ni king wa Bongo Flava kwa sasa. Anasema kwamba kwa sasa watu wanataka mziki mzuri, sio maneno ya kujisifu yasiyokuwa na faida. Hongera sana Harmonize, makofi kwake tafadhali. Kijana anajua, kijana anajitambua, kijana anapeperusha bendera, kijana ana nidhamu. Anasema Allah akusimamie.
Yeah, okay.
Unaona kwamba anasema bwana wewe ndo king of Bongo Flava. Anasema wale jamaa majirani wetu siwaoni hata top 5, lakini upande wa mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni yuko namba 1.
Namba 1, namba 2, namba
Kwa Harmonize ni upande wa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
kwamba wamemnyonga lakini haki yake wamempa. Bana yeye anachokimaanisha bana, kwanza anamkubali bana.
Nani?
Anamkubali Harmonize sana.
Sana, sana.
Sasa sijaelewa. Labda aje achukuliwe nayo chini ya Harmonize bana. Hawezi.
Yeye ni mwanafamilia wa Konde Gang.
Hawezi, ila hawezi akawa chini ya Harmonize.
Sijajua, lakini yeye ni mwanafamilia wa Konde Gang.
Okay.
Ndio maana hapa naona watu kwenye comment hapa anasema kwamba ni kweli kabisa, anasema ni kweli ni wabongo na Simba ni wa international. Anasema kwamba Harmonize eti ni wabongo, eti ni kweli huyo Harmonize ni wabongo lakini Simba ni wa international.
Na kimataifa.
Kuna mwingine anasema kwamba naona mambo ni moto jamani. Kuna mwingine anasema kwamba ama kweli wewe ni mbwa. Kuna mwingine anasema kwamba naona kijana alivyotoa Fall in Love alikutana na karantini. Licha ya kuwa ni jeshi lakini alishindwa kuipindua karantini, maana ilikuwa namba 1. Basi kijana akiishia kuwa namba 2 na mwishowe alipotea mazima. Na right kama angeipindua sijui ingekuwaje, mngejisifu kweli yani. Mungu naye anajua kuwakomesha. Unaona kwamba alipotoa Fall in Love bwana akakuta karantini ipo pale.
Yeah. Yeah, ilikuwa pale
So jamaa kweli alikomea namba 2 tu.
Ishia pia namba 2 akawa ameshuka chini na karantini ikashuka chini.
Sema system kama ilivurugika hivi.
Hamna, lakini ilikaa poa na ikabaki pia namba 2.
Labda kama system isingevurugika angemchomoa.
Hamna, ile ngoma ilikuwa ni mpira wa moto. Ile karantini ilikuwa ni mpira wa moto, singeweza kutoka kwa sababu imekaa namba 1 2 weeks.
Kweli?
Yeah. Kwa hiyo isingewezekana tu kutolewa hivi hivi kirahisi rahisi, yani kama tulivyofikiria kizembe hivyo.
Kizembe zembe. Kuna mwingine anasema kwamba umekuwa msemaji wake, toa zako mzee baba, tuone je itaingia hata trending.
Ameshasema CCM ipo namba 3, lakini namba 3 kifupi hayupo. Namba 3 ni Alikiba na So Hot. Yeah, kwa hiyo yeye anasema kwamba yupo namba 3, labda ni YouTube yake. Kifupi tu Harmonize anafanya muziki mzuri, kwa hiyo tunamkubali, lakini sasa haya maneno ndo yanasababisha muziki usiendelee.
Ya, huyu hapa mwingine anasema kwamba tembo ni mtemi wa mbugani, ila hadi umchokoze hana makeke na majivuno ya kuwaonea swala kama simba.
Hana mavuno ya kuonea, majivuno ya kuwaonea kama simba anavyofanya.
Majivuno swara kama ambavyo alivyo simba, anawakimbiza maswala wanakula, lakini tembo.
Ya kweli Tembo yaga ni mstaarabu sana.
Kwa hiyo mfano una maana gani kwamba simba yeye yuko?
Yaani simba ni mzee wa mshamsha muda wote, yani akikutana na mtu lazima atembee naye.
Lakini hii inaonekana inamsifia Harmonize.
Kwamba tembo yeye ni mtemi wa mbugani, ila hadi umchokoze.
Mtemi wa mbugani,
Hanaga makeke na majivuno kama ambavyo alivyo simba kwa swala.
Ya manake yani hapa anaonyesha kwamba hivi matukio ya Harmonize ni makubwa sana na hahitaji kelele. Yani yeye anachokifanya yani sio kwamba lazima.
Wewe ulikuwa umeshaanza kumwelekeza Mondi.
Hamna sasa hapo Mondi Simba tulikuwa tunaongelea Simba, yeye ni mtu wa mshamsha, si ndio hivyo? Ala manake ni mtu wa masifa sifa, si ndio hivyo? Lakini hapa yeye ni mstaarabu, yani tembo alivyo maisha yake ya porini huwa ni mstaarabu sana. Hadi umwamshie ndo akafanya tukio. Kwa hiyo bana tembo ni mstaarabu, ila matukio yake yakija kufanyika yanakuwa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo anachokiongelea huyu.
Kwa Harmonize kweli madhara yake ni makubwa.
Ya, lazima yani mziki yake tunacheka sasa hivi ipo namba 1, Nandy mwenyewe anafurahia ngoma yake imekuwa namba 1 siku asikaribia wiki nzima. Afu mwenyewe amekuja ametoa wimbo juzi ameingia namba 2 on trending. Maana yake ni yeye bado mpaka si YouTube anaishikilia yeye kama yeye.
Kuna mwingine anasema kwamba nacheka ila naogopa. Mondi akisema achie mizigo yake, H Babu atatafuta pa kukimbilia mwenyewe, ila anasema kwamba hizi mbio za baskeli ya miti hazitofika popote.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba ila kweli Mondi akisema achie hapa magoma ni hatari.
Inategemeana wimbo gani. Useme tu ni ile kwa sababu ana mashabiki wengi wanakuwa yani kumpokea kwake ni kwa ukubwa sana.
Huyu hapa anafananisha eti nyimbo za Harmonize ni kama vile nani mbio za baskeli ya miti.
Kwa hiyo haiwezi kafika popote. Amna yani unajua ni mashabiki.
Baskeli ya miti ulishagaipanda?
Ile inaitwaga siki nini ile. Sijawahi lakini naonaga navionaga.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.